Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika mpenzi mtazamaji wa Sana TV katika bustani ya waja wema, na kukaribisha sana tuendelee kuchuma matunda mbalimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunda tutakalolichuma leo kutoka katika bustani ya waja wema ni tabia ya subira. Leo tunda tutakalolichuma kutoka katika bustani ya waja wema ni tabia ya subira. Watukufu ndugu zangu katika iman, wapenzi watazamaji wa Sana TV, sisi binadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kutokana na mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Walaqad khalaqna al-insana min ma'in mahin alam nakhluqukum min ma'in mahin walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin falyanzur al-insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi wat-tara'ib. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu mbalimbali ndani ya Qur'an akieleza namna ya maumbile ya mwanadamu. Katika lugha fupi ya kitaalamu ni kwamba mwanadamu ameumbwa kutokana na mchanganyiko takriban wa vitu vyote tunavyoviona hapa duniani. Vitu gani? Naam, hapa duniani kama uliwahi kuona maji, basi maana maji ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Hapa duniani kama uliwahi kuona moto, basi moto ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Hapa duniani kama umewahi kuona mchanga, basi mchanga ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Hapa duniani kama umeona chuma, basi chuma ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Kama umeona mboga mboga, miti, majani, vitu kila ulichokiona, nyama na kila kitu ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Kutokana na maumbile yake kuwa ni mchanganyiko wa vitu vingi, basi tabia za mwanadamu zimekuwa ni tabia tofauti tofauti. Mwanadamu ana tabia ya kukasirika, ana tabia ya kufurahi. Mwanadamu ana tabia ya kuhuzunika, mwanadamu ana tabia ya kupenda, mwanadamu ana tabia ya kuchukia na kadhalika. Vyote hivyo mwanadamu anavyo kutokana na asili ya maumbile yake. Kutokana na tabia hizo alizokuwa nazo mwanadamu mbalimbali, ana uwezo wa kufanya mambo ya kutisha. Kutokana na tabia hizo mwanadamu ana uwezo wa kufanya mambo ya kutisha. Amini usiamini, na imani na nina yakini kabisa kwamba umepata kusikia mwanadamu ameua, hilo halina shaka. Na imani na nina yakini kwamba umepata kusikia mwanadamu amejeruhi. Na imani na nina yakini kwamba umepata kusikia mwanadamu amefanya ukarimu kuwasaidia wanadamu wenzie na hata wanyama na viumbe vingine na kadhalika. Yote haya mwanadamu ni kutokana na asili ya maumbile yake. Ninachotaka kuzungumza na wewe leo katika bustani ya waja wema ni tunda la subira. Maana yake ni kwamba tabia bora kuliko tabia zote za maumbile ya mwanadamu ni subira. Subira. Mwanadamu akipambika na tabia ya subira atatofautiana na viumbe takribani vyote. Bimaana katika sifa zote hizo ambazo anazo mwanadamu, ziko sifa anashirikiana na viumbe vingine visivyokuwa wanadamu. Ziko sifa humo mwanadamu anashirikiana na malaika, ziko sifa humo mwanadamu anashirikiana na majini, ziko sifa humo mwanadamu anashirikiana na wanyama. Ziko sifa mwanadamu anashirikiana na ndege na wadudu na hata mimea. Ziko sifa katika hizo sifa nyingi zinazopamba tabia za mwanadamu. Ili mwanadamu alinde hadhi yake na heshima yake ya wanadamu, ni wajibu wake kujipamba na sifa kubwa ambayo pengine haipo katika viumbe vingi sana kama si vyote, nayo si nyingine ni sifa ya subra. Subira ni nini? Subira ni nini? Kiswahili ni kungoja. Kiswahili subira ni kungoja. Mpenzi mtazamaji wa Sana TV, hususan ndugu yangu Muislamu, subira ni kungoja. Lakini wanasheria wanasema as-sabru habsu nafsi amma yaqtadhihi al-aqlu wash-shar'u. Allahu akbar. As-sabru, kusubiri, habsu nafsi, kwanza ni kuizuia, kuifunga nafsi yako, amma yaktadhihi, kutokana na kila jambo ambalo kwamba linaelekezwa al-aqlu, na akili, au isharu, au sheria pia. Hata jambo la sheria, hata kama jambo la sheria kabisa, sheria imeelekeza kifanyike kitu fulani, pia unatakiwa kwanza uizuie nafsi katika kutekeleza jambo lile. Nafsi ni kiungo kiko katika mwili wa mwanadamu, chenyewe ni kumletea matamanio mwanadamu na kumpa fikra ya kufanya mambo mbalimbali aina anuwai. Kama mwanadamu atatii kiungo hicho cha nafsi, basi anaweza kufanya mambo ya ajabu sana. Lazima achague, achambue. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa katika kuiendea subra ni kuidhibiti hii nafsi. Nafsi yataka mtu aliyekukasirisha umlipize, umkasirishe. Nafsi inataka hivyo. Wewe ukaipinga nafsi yako, ukaipinga nafsi yako. Nafsi yataka labda upate kinywaji katika wakati wa joto unywe, pengine wewe umefunga, uipinge usinywe katika wakati ule wa joto, uachane nayo. Hiyo ni subira kwa upande wa nafsi. Na yako mambo yanayohukumiwa na akili. Akili ni kiungo alichopewa mwanadamu na ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili ni kifundo hiki katika mwili wa mwanadamu ambacho hakikubali mambo ya ovyo, mambo ya ajabu. Chenyewe kinataka mambo ya sawasawa. Utaona saa nyingine akili ya kuambia jambo kwamba yatakiwa ufanye jambo hili, pia yatakiwa uizuie akili kwa ajili ya subra, ili uitwe wewe kuwa ni mwenye subra. Kwa mfano, mtoto mdogo amekukosea adabu, akili ni kumwadabisha, akili ni kumwadabisha. Lakini je, mazingira utakapomwadabisha, natija, matokeo yatakuwaje? Viweza vikatokea vita baina ya mzazi wa mtoto yule na wewe. Basi subra ni kuipinga akili. Akili na hii na mifano hiyo ni mingi sana. Akili kabisa yataka kwamba hapa kilikuwa hiki ndio kifanyike, hiki ndio kifanyike, lakini ukatazama mazingira, ukafikiria mwisho na natija na matokeo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupamba na subra, ukaacha kuchukua hatua zile, wewe ni mtu sabir, mwenye subra. Lakini iko subra ya kupingana na sheria. Mfano ambao wanautoa sana wana wachuoni ni kisa cha Nabii Musa na Nabii Harun. Wakati Nabii Musa amekwenda miqati, Nabii Harun amebaki na wana wa Israeli pale katika jangwa lile, pakatengenezwa ndama wa udongo. Wamechukua udongo wakatengeneza ndama Ijil. Ndama yule Samiri, kuna mtu mmoja anaitwa Musa Samiri ambaye amewahi kulelewa na Sayyidina Jibril alayhi salam, akatumia namna alizozitumia. Subhana al-Malik al-Quddus. Ndama yule pamoja na kwamba ni wa udongo alilia, lahu khuwar, alilia kama wanavyolia ng'ombe. Baadaye akawaambia kwamba huyu ni Mungu. Musa Samiri anawaambia watu kwamba yule ndama aliyetengenezwa ni Mungu. Naeleza kwa mkato mkato ili turudi katika maudhui yetu.
Alipowaambia kwamba yule ndama ni Mungu, watu wakaanza kumwamini, lakini mbele ya Nabii Harun. Mambo haya yanafanyika mbele ya Nabii Harun. Subhanallah, Nabii Harun akawa anatazama. Muda si muda baada ya kwamba ndama yule katengenezwa na kashafanywa kuwa ni Mungu, na kwa watu pale wamekubali kwamba yule ni Mungu, akaanza kuabudiwa. Subhanal Malik al-Quddus. Nabii Musa karudi, anamuuliza Nabii Harun, kwa nini wewe hawa watu wakati wanamwabudu huyu ndama wanamuita kuwa ni Mungu, kwa nini wewe usiwakataze na kuwazuia? Asema kwa bwana, mimi inni khashit, mimi nimeogopa kuleta fitina kati yao, nikawagawa, nikafanya subira. Angalia subira katika jambo la kisheria, watu wanakwenda ovyo, wanakwenda upogo, lakini nabii wa Mwenyezi Mungu amefanya subira katika jambo la kisheria kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu, kwamba enyi ambao mmeamini, enyi ambao mmeamini, isbiru, jipambeni na tabia ya kusubiri katika kutenda taa, ufanye uvumilivu, uwe kila siku unafanya taa. Katika kuacha maasi, ufanye uvumilivu, kila siku uwe maasi unayawacha. Lakini wasabiru, na mshindane na wasiokuwa Waislamu katika kusubiri. Yani nyinyi Waislamu waumini mwashinde wale ambao kwamba si Waislamu katika sifa hii ya subira. Warabitu, na mukae katika mipaka kwa ajili ya kulinda dini ya Mwenyezi Mungu isichezewe. Hili ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kuhusiana na hadithi ambayo itakuwa ni moja tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwisho wa hadithi kama ile, wama u'tiya ahadun, hajapewa mtu yoyote ataan khaira, kipawa bora, kitu bora, wa ausa, na kipawa ambacho kwamba ni kipana chenye nafasi, mina sabri, kuliko subra. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema zamani walipokuja watu mbele yake, wakaja wakamuomba. Wamekuja watu wakaja wakamuomba Mtume shida, tunakuomba utusaidie haja fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasaidia katika haja kama ile. Muda si muda watu wale walirudi tena, wakaja wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasaidia. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anfaka kulla shay'in biyadi, alitoa kila kitu alichokuwa nacho kuwapa wale watu, mpaka akawaambia ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum, kila khairi iliyokuwa mbele yangu siwezi nikaificha na kuibanza na kuiweka akiba nikawanyima kuwapa nyinyi, nikawanyima kuwapa nyinyi. Yani maana yake kila kitu mimi nimewapa, lakini waman yastafif yu'ifahu Allah, atakayejizuia kuomba Mwenyezi Mungu atampa uwezo wa kujizuia. Waman yastaghni yughnihi Allah, atakayejitosheleza akaridhika Mwenyezi Mungu atampa utajiri. Waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, atakayejipamba na sifa ya subra Mwenyezi Mungu atamruzuku uweza wa sifa ya subra, yani atakuwa anasubiri. Ndio mwisho Mtume akamaliza kwa kusema hajapata kupewa mtu kitu bora zaidi kuliko sifa ya subra. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa kama hii ya subra, sifa ambayo kwamba ni kubwa, sifa ambayo kwamba itatupambanua sisi kama wanadamu na viumbe wengine, na ulimwengu utakuwa ni mahala pa kuishi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.